Mtazamaji wangu mpenzi wa kipindi chako cha Mahaba ya Dhati, ni asubuhi nyingine tena iliyo na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu kutupa pumzi ya bure kabisa kuweza kuiona siku ya leo. Kuna wengine hawana uwezo wa kuiona siku ya leo, basi chukua dakika moja, dakika mbili, sekunde kumshukuru Mwenyezi Mungu wako kwa kupumzi ya bure kabisa kwa siku ya leo. Uko nami Elizabeth Sinkala, ukiniita Sinkala inakuwa poa sana, inapendeza zaidi. Leo niko katika maeneo fulani mazuri, maeneo amazing wengine wanasema. Najua unatamani kujua ni sehemu gani nilipo, lakini kama ilivyo kawaida yangu kukupa vitu tofauti tofauti vyenye radha tofauti tofauti, kama ni kachumbali leo na pilipili, kesho ina tango halo, basi utakwenda kujua kitu gani kimenileta katika maeneo haya, sehemu hii niliyopo inaitwaje. Fuatana na mimi bega kwa bega, jicho kwa jicho, ili uweze kujua zaidi. Katika tafiti yangu naona kabisa kuna kabila asili la Kinyakyusa. Ukiacha kabila asili la Kinyakyusa, bado kuna makabila mengine mbalimbali kama Wayaho, Wakinga, wanapatikana katika wilaya ya Kyela. Lakini katika tafiti zangu mtazamaji, nimegundua kwamba wilaya ya Kyela ni wilaya ambayo imebarikiwa kwa vivutio vya nchi. Hapa unaweza kuona kwamba wanasema kuna ikato lya Nyerere, yani ikato lya Nyerere wanaita wenyewe unyayo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia kuna milima ya Livingstone, kuna chemichemi za maji wanaita Kilambo. Yes. Kuna makaburi ya wamishonari na vitu vingine kadha wa kadha vinapatikana katika wilaya ya Kyela. Hapa niko katika moja ya vivutio vya wilaya ya Kyela ambayo ni Matema Beach. Kutoka Kyela mjini mpaka kufika Matema Beach ni kilomita 45. Basi hapa ni mkamate mmoja hapo hapa aweze kutuambia nini kinajiri katika mazingira haya ya Matema Beach, alafu tutaelekea huko katika moja ya vivutio vya wilaya ya Kyela. Kaka, habari?
Habari njema tu, habari yako dada?
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Na kuona katika mazingira haya.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji katika mazingira haya?
Mimi ni mwenyeji kiasi fulani, okay, naweza kusema ni mwenyeji.
Basi ningeweza kujua majina yako na unafanya nini katika mazingira haya ya Matema Beach? Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Noah Mbopoma, ni mkazi wa kijiji hiki cha Matema na nina biashara zangu za grocery, ni kama pale unavyoona pale mbele.
Hii grocery ni ya kwako pia?
Ni ya kwangu. Kwa hiyo nipo huku na sasa hivi ninapita huku bichi kwa ajili ya kuokota takataka ambazo zinakuwa zinatupwa na watu mbalimbali ambao wanatoka labda huko Mbeya, kutoka wilaya tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti.
Safi sana.
Kwa hiyo najaribu kufanya usafi eneo hili.
Okay.
Yeah.
Tangu kwa nini umeamua kufanya kazi ya utalii na usichague kufanya kazi nyingine yoyote?
Dada yangu, ni kitu kinachoitwa mahaba. Yaani wataalamu wengine kwa kizungu wanasema ambition. Ile ndio iliyonifanya mimi nizame kwenye utalii.
Una mahaba ya dhati na kazi yako.
Na mahaba ya dhati na kazi yangu hasa kwenye utalii. Sihangaiki na kitu kingine zaidi ya utalii. Na nimetoka kwenye familia ambayo ni familia ya kitalii zaidi, ambayo wamebezi kwenye shughuli hizi za utalii.
Za kitalii.
Kwa hiyo ni kama damu inahama kutoka huku inakwenda huku inakwenda huku. Kwa hiyo mahaba yameganda kwenye nini? Kwenye utalii.
Wacha mtazamaji, hey, uondo. Ananiambia ana mahaba ya dhati na kazi yake. Sio tu kumpenda mke wako nyumbani, kumpenda mwanao, kupenda na vitu vyako vya nyumbani, vitu vya asili.
Naam.
Kaka hapa anaipenda kazi yake ya utalii na amesema kwa mahaba yake ya dhati, basi kutuonesha sisi kwamba pia anatupenda kwa dhati, anataka akatuonyeshe vivutio vya maeneo haya ya Matema. Basi fuatana na mimi ili tuweze kuona mahaba ya dhati. Usijiulize huku natokea wapi. Nimetoka moja ya katika pango ambalo ni moja ya vivutio vya wilaya ya Kyela. Nadhani unakumbuka kwamba nilikusurprise kwamba nitakupeleka sehemu ambapo utaona kwamba ni kitu kingine tofauti kabisa ambacho pengine unayeniangalia sasa hivi hujawahi kukiona katika dunia yako. Hili ni pango kwa jina linaitwa Likyala. Mtazamaji, niko na wenyeji wa hapa kwamba hili Likyala limetokea wapi, lina shughuli gani zinafanyika hapa. Utakwenda kupata historia iliyo kamili kuhusiana na Palikyala. Wewe mwenyewe unaitwa nani labda babangu?
Mi naitwa TM Mwangwina.
TM Mwangwina. Unasema babu yako ndo alikuwa
Alikuwa anaitwa Gwasupoka.
kwa Sopoka. Unaweza ukatupa historia ya kitu gani ambacho umewahi kukiona, kukishuhudia au kusimuliwa na mababu zako kuhusiana na Palikyala?
Ndo kusimuliwa nilikosimuliwa, hili pango lilikuwepo special kwa ajili Ya matambiko kama njaa, magonjwa, ikiwemo na vita kipindi cha zamani.
Mm. Mhm.
Ko wakihisi hivyo vitu ndo wanakuja na vyakula, wanaanza kutambika. Alafu wanaleta na wanyama, kwa mfano kuku.
Mhm. Mm.
Kuku ndo nasikia walikuwa wanaachwa hapa hapa.
Mhm.
Ng'ombe na mbuzi wanachinja nyama, wanaacha nyama kidogo, nyingine wanaondoka nayo, lakini kuku walikuwa wanawaacha hapa hapa. Na nasikia walikuwa wanatambika kuku weusi na weupe.
Mhm. Kwa hiyo unasema kwamba wao walikuwa wanakuja mahali hapa kufanya ibada zao, kwamba mpaka wakaita jina Palikyala ni kwa sababu Mungu wao alikuwa anawajibu maombi yao.
Ibada palikia ndio. Kwa mfano kama njaa nyingi wakitambika, Mungu anasaidia, vyakula vinapatikana kwa wingi.
Mm.
Magonjwa kama yapo, wakitambika, magonjwa yanaepuka.
Mm.
Kwa vita vikiingia napo hivyo hivyo, na inasemekana ili pango lilienda kutokeza sehemu moja Ukinga, ambako jirani Makete, wilaya Makete,
Unasikia mgurumo?
Wilaya Makete.
kwa wanaingia wanaenda kutokeza kule.
Na wanadai kwamba hili
Hata mimi
Mm.
linafinya, ni kweli?
nikiwa mkubwa nimewahi kufika wakati naenda Ukinga, nimeenda kukuta palipo chimbuko ambapo pamebukia hili pango na mahandaki ambao walikuwa wanajificha kipindi kile cha vita kuu vya pili yapo, nimeweza kushuhudia.
Imeibukia hili pango. Ulipita kupitia njia ya ndani kwa ndani au nje?
Kupita nje humu ndani sijawahi kupita
Juu yake ukaenda kutokezea sehemu ambapo limetokezea.
limetokezea, ila humu kupita nasikia tu kwamba walikuwa wanapita, ila hata mimi sijaona kupita.
Okay.
Kupita kwa nje ndo nimeweza kupita mimi mpaka kufika sehemu hizo.
Asante sana mtazamaji, najua umejifunza kitu kutoka kwa baba hapa, lakini bado nipo na watalii kadha wa kadha wameingia huku ndani ya pango huko. Mimi naogopa ndugu yangu naogopa, lakini nafikiri baada ya hapa baba inabidi anifanyie kidogo ibada ili nitoke na baraka za maeneo kama haya. Basi tuambatane tena na mtalii mwingineo ili tuweze kujua yeye naye kwa nini yupo hapa, anafanya nini. Na kusurprise, niko na mzungu. Niko na mzungu sasa hapa. Ndugu mtazamaji, utanisamee kidogo maana lugha gonga na hapa tutaelewana tu, kitaeleweka uongo uongo. Nipo naye hapa. How are you?
Hi everyone. I'm good. How are you today?
I'm good. I'm so happy to see you.
Wewe vipi?
What is your name?
My name is Lan,
Lan.
Aha, Aidani, ngoja nikurushie sasa hivi, nasema niko huko Ikiara na wageni, nitakurushia.
and I come from Vietnam, but currently I'm working in Belgium.
Okay. Ha, jamani
Niko huko Ikiara.
ametokea Vietnam. Amekuja kututembelea kidogo. Aha, what exactly did you come to Tanzania, especially this place, Matema Beach?
Yeah.
What are you looking for here?
Yeah. Well, actually, I was staying in Mbeya for the previous week, for a couple of weeks, it's exactly 3 weeks, because I need to conduct a research there. Currently, I'm working for an impact evaluation for Women Empowerment Project.
Women Empowerment Project. Jamani, huyu ni mwanamke mwenzetu kutoka Vietnam. Amekuja exactly kabisa kwa lengo la sisi wanawake. Tuende tumsikilize, tuambatane naye. Amekuja kwa ajili ya wanawake, anataka kutusaidia nini? Anatushauri nini?